Neno kukiri ni kupromise, ni kuahidi. Kwa hiyo ukimkiri Yesu kwa kinywa ya kwamba ni Bwana, ya kwa lugha nyingine ukiweka agano, maana ahadi ni agano, ni patano. Ukipatana ya kwamba nitatembea katika wewe ukiwa mfalme wangu, ukiwa Bwana wangu, ukiwa Mungu wangu. Kwa kukiri ni kuahidi. Kwa hiyo ukimwahidi, ukiahidi kwa kinywa chako ya kwamba huyu ndio Bwana wangu nitakayemwabudu peke yake, huyu ndiye Bwana wangu nitakayemsikiliza peke yake, huyu ndiye Bwana wangu atakayenitawala mimi, ndio tafsiri yake. Anasema tafsiri nyingine ni ku-acknowledge, kumtambua. Yaani ukivuka mto unatakiwa umtambue aliyekuvusha pale. Ukifika unasema fulani, mto ulikuwa ni mafuriko makubwa, fulani ndio amenivusha. Ile sasa ile ndio kumacknowledge kwamba katika mafanikio yako lazima kuna watu wa muhimu waliokufikisha. Kwa hiyo watu makini, watu wenye hekima, watu wenye busara huwa wanatambua wale ambao walikuwa na mchango mkubwa kufika hapo walipofika. Kwa hiyo maandiko yanasema ukim-acknowledge Yesu, ukitambua uwepo wake katika utajiri ulionao, ukitambua mchango wake katika uhai ulionao, ukitambua mchango wake katika uzima ulionao, ukitambua mchango wake kwa wewe kuwa jinsi ulivyo, ukikiri kwa kinywa ya kwamba ni yeye, ukiahidi, ukiweka nadhiri ya kwamba ni wewe, sina mwingine, kwa midomo yako. Sasa anasema kwa kinywa. Lile neno kinywa kwenye Biblia ya Kigiriki ni neno stoma. Stoma tafsiri yake ni mouth, yani ni mdomo. Tafsiri yake nyingine ni edge, front edge of a weapon. Yani mtu akushikia risasi hivi pale panapocomokea, akushikia bastola pale risasi zinapotokea ni mdomo. Hallelujah. Ndio tafsiri ya hili neno kinywa. Anasema kinywa ni mdomo, lakini kinywa ni ncha ya silaha. Ncha ya silaha ni mdomo. Sasa Biblia inasema hivi, neno la Mungu ni upanga, linakata kuliko upanga wowote uwao mkali ukatao kuwili. Hii ina maana ya kwamba imani inapitishwa kwenye silaha, na mdomo wako ni silaha, maneno yako ni silaha. Kwa hiyo inatakiwa uitumie vizuri kuconfess, kukiri, kuahidi, kuweka mapatano na Mungu ya kwamba ni wewe peke yako tunaenda pamoja, na ku-acknowledge, kutambua ya kwamba kama si wewe nisingefika hapa. Ukifanya hivyo, alafu hayo unayoyafanya, unayoyatamka yakawa hayatoki tu hapa kwenye mdomo, yanatoka moyoni, na kuamini moyoni mwako ya kwamba Bwana alimfufua, hapo ndipo utaweza kupata wokovu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo wokovu huja kwa imani. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Hope Livingstone, tumaini la uzima.